Kulingana na mimi, farasi ni wawili kwenye ligi ya Premier League. Nazungumzia timu ya Arsenal na Manchester City. Aston Villa wako poa sana, lakini siwaoni kama wanaweza peana competition hapo mbele kwa number 1, number 2, lakini wanaweza maliza ndani ya top 4. Hii season mimi ni shabiki wa timu ya Arsenal. But siogopi Man City. Siogopi Man City kabisa. Yaani hii Man City ya saa hii siogopi kama vile nilikuwa naogopa ile Man City ya kina Kevin De Bruyne, ile Man City ya kina Kyle Walker. Kuna vile siogopi tu Man City saa hii. Because ukicompare ile Man City ile time ilikuwa timu bora zaidi kuliko hii ya saa hii. Kuja kwa Arsenal. Zile season mbili zenye Man City walitoka nyuma wakachukua ligi, ile Arsenal ya hiyo time na hii Arsenal ya saa hii. Hii Arsenal ya saa hii ni noma kuliko Arsenal ya ile time Man City wakitoka nyuma wakishinda ligi. That is the reason why mimi siogopi Man City. Of course, wako in a very good form. Kocha wao Pep Guardiola, kocha mzuri sana, kocha ambaye ako na experience ya kushinda. Lakini itafika mahali hapo Feb, March, Arsenal itakuwa mbele ya Man City na point kama 7, 8. Na kutokea hapo sasa Man City haiwezi fikia Arsenal. Of course akina Haaland wako na very good form, akina Phil Foden wako na very good form, but hii Man City ya saa hii sioni kama inaweza sumbua Arsenal sana. Sisemi ati ni timu mbaya, ni timu fiti sana na lazima Arsenal tukae rada, but hii Man City mimi siogopi. Siogopi kabisa. Ndio itapeana competition kidogo, but si kama ile Man City ya kitambo, because ukiangalia Man City ya saa hii na ile ya kitambo ya kina KDB, ile ya kitambo ilikuwa noma, but Arsenal ya saa hii na ile Arsenal ya kitambo, Arsenal ya saa hii ni noma zaidi. So Man City sioni. Hiki kombe ni Arsenal kupoteza. Because timu ambayo inaweza sumbua Arsenal ni hiyo Man City yenye sioni kama inaweza sumbua Arsenal. Sio kama unaelewa tunasema timu ambayo inaweza sumbua Arsenal ni Man City yenye mimi sioni kama inaweza sumbua Arsenal. So tuone, najua sasa watu wanaongea sana, people are talking too much, wanasema Arsenal sasa watarudi nafasi yao ya kawaida. Arsenal watashuka tu, ndovu watashuka tu juu ya mti. Netflix, I don't know what. But trust you me. Hii season nao ni ya Arsenal. Arsenal tumekuwa na shida nyingi, zimeanza mapema, but bado tuko top of the Premier League table, bado tuko top of the Champions League table. Hii Arsenal ya Arteta hii. Tunakula Christmas tukiwa juu ya meza. Najua kuna wakati hapa nyuma, season ambazo zimepita mbili tatu hapa, tumekuwa top of the table wakati wa Christmas, lakini hatukushinda ligi. Hiyo wakati Man City imetunyang'anya kikombe. But this time round Arteta hawezi fanya hiyo makosa. Sasa tuko na squad nyingine hatari sana. Tuko na depth. Na by the way, Gabriel anarudi. Na sasa unajua Gabriel akirudi hapo nyuma sasa tukue na Saliba na Gabriel na Calafiori na mchezaji Timber. Itakuwa sawa sana. Hakuna kocha anaweza taka ku defense yake iko sawa, back four iko vizuri kabisa, defense yake iko sawa, alafu atake ivurugike kidogo. Unajua Arsenal haikuwa timu hazikuwa zinapiga hata shot on target. Lakini after Gabriel ameumia pia Saliba akaumia kidogo, defense yetu ikavurugika, na hiyo ndio niseme strength yetu ni pale kwenye defense kwa namna fulani. But Gabriel anarudi, I think hiyo game ya weekend na Aston Villa labda anaweza kuwa bench, hata kama hataanza but atakuwa. So kuanzia Januari Gabriel atakuwa sana. Naomba Mungu sana atuepushe na hizi injuries. Ile timu itasumbua. Itasumbua sana. Najua watu wanaongea, oh, Arsenal ni ile ile Arteta, but this time round kama wewe ni fan wa football na umeangalia hii timu ya Arsenal, kuna kitu utaona. Man City watafika mahali wataanza kupigwa. Haaland anafunga bao ndio sasa amesha bao mbao kama ziko kitu kama 20 2019 hapo. Piga bao left, right, center. But Man City, hii Man City mimi siogopi. Hii Man City sioni kama inaweza tusumbua sana sisi kama Arsenal. Ndio ni timu poa sana but haiwezi tusumbua. Fixture zetu zinakuja hapo, tutapiga Brighton, tupige Aston Villa na Aston Villa next tukipatana nao the next round 2 pule Emirates Stadium, tutakanyaga hiyo timu mpaka itaamini. Tutapiga hiyo timu kutandika proper. So wacha tuone vile mambo inaenda, lakini watu wangu wa Arsenal, let me tell you guys, msikuwe na wasiwasi. Hii Man City zikutishe. Mimi siogopi Man City. Sijui kama unaogopa Man City, bonga na mimi hapa kwenye comment section.